Bwana Dudu Baya, umekuwa tunafahamu ya kwamba unatetea haki za watu wengi. Tumesikia mitandaoni unazungumzia swala la Roma. Roma kakimbia nchi, Roma sio mwanaharakati, Roma na mambo mengi ambayo sasa hivi hajakaa poa. Hii imekaa vipi Dudu Baya kuanza kuzungumzia masuala ya Roma?
No, unajua mimi huwaga nachukia sana unapokuwa snitch wa kudanganya jamii. Sisi ni watu wazima. Roma na mzidi umri. Sasa unavyotumika kama mwalimu, Roma ni mwalimu profession yake. Unaanza unadanganya watu. Mara unamtukana mzee Lowassa ni mamvi. Mara unakuja tena kwenye hii nyimbo tuchati unamtukana mzee Mavweti Kambonji. Eti kakimbilia wapi? Chato. Wakati Geita ilikuwa ni wilaya. Sasa hivi ni nini? Ni mkoa. Mkoa lazima ugewe ikulu.
Unakuwa na ikulu ndogo.
Ikulu ndogo. Kwa hiyo mzee Magufuli akiamua sasa hivi kwenda kukaa Chato au kwenda Kilimanjaro anakaa. Rais hafanyi kazi zake akienda mkoani kwenye hoteli. Anafanya nini? Ikulu. Sasa kama Roma wewe ni mwalimu, wewe ni mwana hip hop, kwa nini unadanganya watu mzee eti Kambonji? Sio umeelewa vizuri? Ile ni disrespect. Lazima tuwaheshimu hao watu. Ushaelewa? Kwa hiyo yeye kwenda Marekani ni mwongo. Ile kwamba nilikata tiketi eti korona imenizuia kurudi. Mbona kocha wa Yanga amerudi kutoka Ubelgiji? Mbona hujarudi? Yeye huyu yuko kwenye mtandao na kina Mange Kimambi ambao uko kwenye mtandao wa haya majizi, ndio akina Zitto Kabwe, kina Mbowe, kina nani, ndio amemsafirisha kule kama mkimbizi. Yule arudi hapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sipendi kuona msanii unakuwa muongo, na kama umeenda Marekani kabla hata ya corona hatujaona hata umefanya show, hujarekodi chochote huko Marekani. Nyimbo zako zote unarekodi hapa Tanzania na kina Stamina. Ushaelewa vizuri? Wewe ni liar, big liar.
Okay, sawa. E bwana mwana Simamia TV, tufahamu kitu cha mwisho kwa upande wa Roma. Roma na Mange Kimambi unasema huenda wako kwenye mtandao mmoja. Mange watu wanasema anashindwa kurudi Tanzania kwa sababu ameshaitukana sana serikali. Unahisi Roma naye anaogopa kwa sababu labda serikali kuna kitu amekifanyia kibaya?
Roma sio kwamba anashindwa kurudi kwamba anatamani kurudi Tanzania, ni bali ni mtumwa wa kisaikolojia. Yaani ni jitu ambalo linakimbia kwao, linakimbilia kwa jirani. Sio, umeelewa point? Yaani yeye uipapu wake anaona kwamba nikiishi Marekani ni sawa. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana kakimbilia kule, si kwamba anatamani. Labda Roma tu anachosubiri labda asafirishe mke wake na watoto wake waende. Si kwamba anatamani kurudi hapa. Wanachodanganyika ni kwamba eti ukiwa Marekani, ukiwa wapi utatusua kimuziki. Mimi nikwambie mdogo wangu, unamuona Mika Mwamba? Mzungu aliyekuwa hapa, Mika Mwamba. Mika Mwamba aliyerekodi nyimbo yangu Nakupenda Mpenzi, Chanel.
Na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri mpaka leo.
Si ni Finland. Si yuko kwa Finland. Kule hata studio production yafanye. Kule anachokifanya sasa hivi Mika Mwamba ni translator, anatafasiri Kiswahili labda na Kifinlandi na Kiingereza. Ndio anasafiri watu. Kule hana uwezo wa kurekodi wanamuziki wa pale Finland. Si unanielewa unapokuambia ana uwezo? Yaani kule system ya muziki
ina mambo yake ambayo inabidi afanye.
Yaani kwamba ukifungua kwanza studio ni lazima ithibitishwe na serikali na uwezo wa kuwa na ubora. Alafu baada ya hiyo studio kuthibitishwa ndio sasa kuna makampuni kama unavyosikia Def Jam, Sony, Sony. Alafu kuna studio zingine kubwa zile ndio za mastering, ndio unakuta maengineer ndio amekaa pale. Kwa hiyo nyimbo itoke studio ndio ije kwa maengineer.